E bwana, habari mbaya tulizozipokea hivi punde ni juu ya Diamond Platnumz kuingia matatani mara baada ya kuachia video ya wimbo wake iitwayo Kamata. Hizi ni habari mbaya sana sana, hasa kwa mashabiki wa kambi ya WCB, lakini pia kwa wewe shabiki wa muziki mzuri kutoka Tanzania. Diamond Platnumz amejikuta matatani mara baada ya Wakenya kumshambulia, kumshtaki na kuahidi kumwekea kisasi ama kutangaza kisasi juu yake mara baada ya yeye kuachia wimbo wa Kamata. Wimbo huu umezua gumzo zaidi hususan nchini Kenya mara baada ya Wakenya kuonyesha wazi kwamba wanaenda kupambana na Diamond Platnumz na kumshtaki kabisa, ikiwezekana kuonyesha kisasi si leo tu mpaka mbeleni. Willy Paul ametajwa kuwa ndiye atakayeongoza kisasi hicho na tayari ameshaanza kuonyesha dhahiri kwamba yuko tayari kumfanyia figisu na kumfanyia chuki, lakini pia kama kisasi kwa Diamond Platnumz. Ni kwa nini Diamond ameandamwa na Wakenya? Kwa nini wanataka kumfanyia kisasi? Ni kisasi cha nini? Kwa nini waseme wana kisasi na Diamond Platnumz? Je, Tanasha ndo chanzo au Kamata ndiyo chanzo chenyewe? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video, nami nitakuletea ukweli wote juu ya chanzo kikubwa cha Wakenya hususan Willy Paul kuonyesha dhahiri kwamba ana chuki binafsi na Diamond Platnumz na kwamba wana vita ambayo hakuna yeyote awezaye kuingilia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, kisha twende sambamba. Kumbuka usisahau kugusa alama ya kengele itakayokujia. Hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye familia ya Hatua TV na kukufanya kupata kila video yetu pindi tu inapopandishwa hewani. Kushare na ndugu jamaa na marafiki ni jambo jema zaidi, maana inatufanya kuwa wengi zaidi katika familia na kujulishana mambo mbalimbali yanayotokea duniani bila kupoteza wakati. Anyway, kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba Diamond Platnumz kajikuta matatani mara baada ya Wakenya kuahidi kumfanyia kisasi lakini pia na kumshtaki. Hii inatokana na nini? Chanzo kikubwa kilichoelezwa juu ya Wakenya kumfanyia figisu hiyo Diamond Platnumz ni juu ya wimbo wake mpya wa Kamata. Ikumbukwe kwamba hivi karibuni Diamond Platnumz ana wimbo mpya unaoenda kwa jina la Kamata ambao kamshirikisha Bwana S2 Keys kwenye production, ndiye aliyefanya production hiyo. Wakati wimbo huo unatoka, mambo mengi yamezungumzwa kwamba ni ngoma ambayo of course ilitoka katika kipindi cha ushindani sana, na ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni ngoma yake ya kwanza kwa mwaka huu. Ni almost miezi 7 Diamond Platnumz hakutoa nyimbo yoyote, na huu sio utaratibu wa Diamond Platnumz. Wengi tumemzoea kwamba ngoma zake ni back to back, lakini safari hii ikawa tofauti. Sasa mara baada ya kuachiwa wimbo wa Kamata wa Diamond Platnumz, msanii kutoka lile lebo ya Saldido International Willy Paul alizungumza wazi kwamba Diamond Platnumz kamuibia idea, lakini melody na wimbo ambao yeye aliufanya na Nadia Mukami. Willy Paul amesema hatoweza kumwacha Diamond Platnumz kwa sababu ameonyesha wizi wa wazi wazi kupitia wimbo wake ambao yeye aliufanya na mwanadada Nadia. Sasa mara baada ya video kuachiwa, Willy Paul naye alipost cover ya nyimbo ambayo kaiita Kamata, ambayo kwa namna moja ama nyingine yeye kaeleza kwamba ni sehemu ya kisasi cha yeye pia kuibiwa wimbo na Diamond Platnumz ambao yeye pia aliuita Kamata.
Sasa mara baada ya Willy Paul kuachia cover hiyo na wimbo tayari ukawa umeshaachiwa, ukurasa mmoja wa Instagram wa page moja maarufu sana Kenya inayoitwa Nairobi Gossip Club, Nairobi Gossip Club, wao wameandika hivi kwamba Willy Paul is sent to release a new song titled Kamata as a revenge to Diamond for copying his song Nikune. Pozze is pointing out the similar between Kamata and his song Nikune. Wakaweka na nyimbo zingine akasema swipe to listen both songs and decide. Kwamba hawa jamaa wamesema Willy Paul ametangaza kuachia nyimbo mpya inayokwenda kwa jina la Kamata ikiwa ni kisasi kwa Diamond Platnumz ambaye amemshutumu kwamba kaiba wimbo wake unaoitwa Nikune. Of course ukisikiliza wimbo wa Nikune, Willy Paul anazungumza kwamba nature ya chorus mpaka staili ya uimbaji inaonyesha dhahiri kwamba Diamond Platnumz amekopi wimbo wa Willy Paul. Lakini si Diamond peke yake, Harmonize pia amekutana na issue ya copyright na kuondolewa kwa video ya wimbo wake wa Sandakalawe ikihusishwa pia kwamba ni issue za kukopi. Lakini tukirudi kwenye production, hii ngoma ya Harmonize, mtu ambaye alifanya ile miondoko ya amapiano ni Daxo Charlie, producer mkubwa kabisa kutoka MJ Records, ambaye ndiye anatamba saizi na miondoko ya amapiano kwa Tanzania. Wakati Diamond Platnumz production yake imefanywa na S2 Keys, kama nilivyokujulisha hapo mwanzo kwamba ndiye aliyemshirikisha kwenye production ya huu wimbo. Ngoma kali, biti moja matata, lakini Willy Paul na Pozze yeye anasema ameibiwa idea yake. Maneno ni mengi sana, comments ni nyingi. Kwa mfano 20 Unknown Asha, yeye anasema acha atoe tu cause itaishia hapo hapo Nairobi tu, huku Bongo haitosikika kabisa. Alafu kumbe bado kuna changamoto kubwa kinaitwa Willy Paul. Do, kimepotea kinoma. Ni comment ambayo imechanganywa na matusi, siwezi kuyasoma yote. Lakini kwa nini Watanzania tunakuwa tunaandamwa na ishu kama hizi? Kwa nini Watanzania tumeonekana sisi hatuna chetu? Kwa nini Watanzania tunaonekana kuandamwa kila mara na video za namna hii ama na kesi za namna hii? Je, ni kwamba kweli huwa tunawakopi wao? Na wengine wameenda mbali kuanalyze video ya Kamata ya Diamond Platnumz pindi alipolala katikati ya watoto wa kike. Wengine wakachukua kipande ambacho Burna Boy pia amelala katikati ya watoto wa kike, huku akimshutumu Kenny na director ambaye ni wa nyimbo hiyo ya Kamata kwamba naye pia ameingia kwenye ulimwengu wa kukopi, kwamba tunawakopi sana wa Nigeria na ndio maana most of the time huwa katika tuzo tunashindwa kushindana nao. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, Wakenya wako sahihi katika kumwandama Diamond Platnumz au pia ni upepo ambao Willy Paul ameamua utembelee kwamba Kamata sasa iwe ni njia ya yeye pia kumrudisha katika line? Maana wengi wanasema Tanzania ameshapotea kabisa, hakuna anayemfuatilia, labda ni njia mojawapo ya yeye kumrudisha Tanzania. Acha maoni yako hapo nasi tutapita na kila comment utakayoiachia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare, kulike na kucomment. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.